Idara ya uhamiaji imeanza kuchukua hatua kwa baadhi ya raia wa kigeni walioingia nchini bila kufuata utaratibu mpya wa viza rejea na kuomba viza kwenye balozi za Tanzania zilizopo kwenye nchi zao. Serikali imeanzisha utaratibu huo mpya kwa nchi za Nigeria, Syria, Yemen, Iran na Pakistan. Temaluge Kasuga amezungumza na msemaji wa idara ya uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda, ambaye amebainisha kuwa raia wawili wa Nigeria ni miongoni mwa waliokiuka utaratibu huo na tayari wamekwisha rejeshwa kwao.
Ya Nigeria, Iran, Syria, Yemen pamoja na Pakistan katika mpango huu wa viza rejea. Kwa hiyo baada sasa ya utekelezaji wa nani hivyo tumeweza kuweza kupata kwamba kuna baadhi ya raia kutoka katika nchi hizi waliweza kufika katika maeneo yetu kuweza kuingia nchini, hasa katika kiwanja cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baadhi yao waliweza kuzuiliwa kwa sababu tayari utekelezaji wa sharti hili ulishaanza. Kwa hiyo walielekezwa namna ya kuweza kufanya, na hii ilikuwa kwa wale ambao tayari walikuwa na visa zao tayari walishaweza kuzifuata pale nje ya nchi, waliweza kuruhusiwa kuweza kuingia nchini, kwa maana wale ambao kabla ya tangazo hili walishafanya ule utaratibu wa kuweza kuingia hapa nchini, wote waliweza kuruhusiwa. Kwa hiyo waliozuiliwa ni wale ambao baada sasa ya tangazo hili kuweza kutoka na taarifa kufikishwa katika mamlaka hizo za nchi zao.
Hatua gani ambazo mmeweza kuzichukua baada ya kuwabaini kwamba watu hao wameweza kuingia nchini bila kufuata utaratibu ambao sasa mmeutangaza?
Kikubwa ni elimu. Kwa hiyo tuliweza kuwaelimisha, tunatumia mbinu mbalimbali kuwaambia kwamba wao sasa wamepelekwa katika kundi hili, kwa hiyo wanatakiwa sasa utaratibu wao waanzie maombi yao wakiwa nje ya nchi, basi watakaporuhusiwa kuweza kuingia nchini basi wanaweza kurejea nchini. Kwa hiyo baadhi wachache, sio wengi, waliweza kurejeshwa kwa kutumia ndege zile zile ambazo waliweza kuja, lakini kuna wengi wao ambao waliweza kuwasiliana labda kama na mamlaka ambazo zilikuwa hapa nchini na kuweza kuthibitishwa, basi wale ambao walikuwa na sifa za kuweza kuingia nchini waliruhusiwa kuweza kuingia nchini. Hawa raia hawajazuiliwa kuweza kuingia nchini. Kilichobadilika ni utaratibu wa wao kuweza kuingia nchini, kwamba lazima wapate kwanza ruhusa kuweza kuingia nchini ndipo waweze kuruhusiwa. Lakini wanaruhusiwa kuweza kuingia nchini iwapo watafuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa namna gani mmeweza kufikisha ujumbe huu katika balozi za nchi husika ili kuondoa hii mikanganyiko ambayo inatokea, mtu anaweza kaja hajafuata utaratibu na mnamrejesha?
Kwa sababu hili linahusiana kati ya mahusiano kati ya nchi na nchi. Niseme tu kupitia sasa wizara yetu ya mambo ya nje ya nchi, wao waliweza kuweza tuliwasiliana nao ili na wao waweze kusambaza ujumbe kupitia kwa nchi. Kwa hiyo tuna imani kwamba tayari hizi nchi tayari wanazo taarifa hizo kuhusiana nao, kwa sababu huwezi tu kuanza mara moja utekelezaji wa hii kitu bila kuweza kupeleka taarifa katika hizi nchi. Lakini ni kingine niweze kufafanua na kuliweka wazi zaidi kwamba raia kutoka nchi hizi zinahusisha tu kwa wale raia ambao wana pasipoti za kawaida. Pasipoti za kawaida kwa maana kuna wale ambao wanaweza kupewa visa zile za msamaha, amana gratis visa, ambazo mara nyingi huwa wanapewa watu wenye hadhi zile za kibalozi. Kwa hiyo ina maana raia kutoka nchi hii ambazo wanaingia Tanzania lakini wakiwa na hadhi za kibalozi, au wale ambao wenye pasipoti za kiutumishi kutoka katika nchi hizi, hao wanaruhusiwa kuweza kuingia nchini Tanzania bila kuwa na matatizo yoyote yale.